Kwa kuanzia topiki yetu ya kwanza leo, Aunt Sadaka na watu wake kwenye kijiwe chetu tunasema hivi: nguvu ya kujipenda na kujithamini. Hapo ndio penye chimbuko la mapenzi, hapo ndio penye chimbuko la upendo. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu pale mtu ambapo anaweza kujipa mapenzi yeye mwenyewe kwanza, atajua thamani ya kupendwa, atajua thamani ya kupewa mapenzi. Kwa hiyo hata na yeye atakuwa kwenye nafasi ya kumpa mtu mapenzi yaliyo sawasawa. Na tunaonaje kwamba huyu mtu anayo hiyo nguvu ya kujipenda na kujithamini? Huyu mtu yani, kama ni mtu ambaye alikuwa na tabia mbovu mbovu, tabia mbaya mbaya, anaamua kwa hiari yake kuzipiga chini, kwa sababu anataka kumfurahisha mwenzake ambaye ndiye anayetaka kumpa penzi. Natamani kukuambia hivi, kila wakati huyu mtu anahakikisha mahitaji yake ya muhimu ya ndani yamekamilika kabla hajaenda kushughulika na watu wengine. Na kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu utakapojitahidi kutoa mahitaji ya hisia kwa watu wengine kabla wewe hisia zako hazijajaa, utakuwa ni mwongo, hutaweza kutoa mapenzi kweli. Kwa hiyo hakikisha mahitaji yako binafsi ya kihisia, ya kimwili, ya kimungu umeyakamilisha. Huyu ndio mtu ambaye tunasema anajipenda. Mtu huyu anahakikisha kabisa kila wakati kama ana maumivu aliyabeba kwenye kipindi fulani cha maisha, haya maumivu hayatengenezi maisha yake ya leo, kwa sababu ameamua kwa nia binafsi, anataka kujipenda na kuenjoy maisha yake. Nataka ujue hivi kwamba kila wakati ni lazima ujue hisia zako zina maana gani. Usihisihisi tu kwamba labda fulani. Hapana. Kitu kikitokea, hisia zako zikivurugika, na kuomba hakikisha kabisa unajua ni kwa nini. Inawezekana hicho kilichotokea ndiyo kimekuudhi, lakini inawezekana ni mambo ya nyuma yaliyopita ndiyo yameinua maumivu haya leo. Nataka tuangalie namna gani huyu mtu anaweza kujitengeneza na kuanza kujipenda. Hapa naomba nitofautishe vitu vikubwa vitatu. Mara nyingi huwa tunapenda kusema wenzetu ni wachoyo, au tunaambiwa sisi ni wachoyo. Huyo mtu ni selfish kwa sababu hataki kutoa chochote kwa mtu mwingine. Ni yeye, ni mimi, mimi, mimi. Kila kizuri lazima kiwe kwake kwanza. Mtu huyu selfish namtofautisha na yule mtu ambaye yuko tayari kujitoa kwa watu wengine, hata kama anaumia, lakini ni lazima atumikie watu wengine. Hawa watu wawili naomba niwafananishe, niwatofautishe kabisa na mtu ambaye anajipenda kweli na kujithamini. Huyu mtu tunasema yuko selfful, ndani yake kumejaa, nafsi yake imeridhika, hana maradhi madogo madogo ya nafsi. Huyu hata akitoa ana uwezo wa kutoa na kugawanya, kwa sababu nguvu ile ya kujipenda yeye binafsi anaijua, thamani ya kupendwa na kupenda wengine anaijua, thamani ya kutoa kwa kila kinachotakiwa kufanywa anajua. Nataka kusema hivi, wakati ukiwa unajipenda, Mungu anakupa nguvu fulani ya uhuru wa kujieleza. Yaani kuna freedom fulani nakuja, yay, na enjoy maisha yangu, nafanya maisha yangu kwa vizuri. Simply ni kwamba umeamua wewe kujipenda. Mwisho naomba nikwambie hivi, kila wakati ukiweza kuipenda nafsi yako kwanza, utaweza kuwa kwenye mahusiano mazuri mno. Mahusiano ya wewe na nafsi yako yatakuwa mazuri. Mahusiano yako na mpenzi wako yatakuwa ni yenye afya, na mkisha kuwa nyie wawili ni watu wenye afya na mnaweza kuendeleza familia, maanake ni kwamba mtakuwa na nafasi ya kutengeneza familia nzuri ambayo hata watoto na watu wanaowazunguka wataenjoy maisha yako. Natamani kukwambia, ili uweze kusimama kwenye nafasi ya kujipenda haswa haswa, jua ni kwa kiasi gani unaweza kubeba. Usiloweza kulibeba liweke chini. Ona raha wakati mtu akikulazimisha kufanya kitu na wewe moyo wako haukubali. Kuwa na nguvu ya kumwambia hapana, kwa sababu huo ndio ubinadamu haswa haswa. Usifanye kumridhisha wakati ukiwa unalalamika. Na mwisho kabisa, naomba nikwambie hivi, kila wakati jambo likitokea, Beba ishu, usibebe mtu. Kama kitu kinakuumiza, shughulika na ile ishu iliyoingia ikakuumiza, lakini kikubwa hakikisha kwamba mtu aliyekuingizia maumivu, ndugu yangu, tupa kule.